Ni season 5 ya Arusha Night Run, ndo tayari tumeshatimba hapa, burudani ya kutosha, surprise za kutosha, kilomita 5, kilomita 10 na 20 zimeshaondoka. Ehe, watu wameshaanza pale kwenye starting point, tunasubiria yule wa mwisho mwisho anayejongea jongea, atatukuta sisi tunaendelea na burudani ya kutosha kabisa kupitia hapa hapa New AICC Club, ndo tuko hapa na hii ni season 5 ya Arusha Night Run.
Kwa majina naitwa Dennis Joseph Malisa kutoka katika taasisi ya Kitotech. Nimefanikiwa kuwa mshindi wa pili katika mbio hizi. Nafurahi na pia ni mara yangu ya kwanza kushiriki, natumaini pia nitashiriki na zingine zaidi.
Umekimbia katika kilomita ngapi?
Nimekimbia katika kilomita 5. Hizi mbio ni vizuri kwa sababu pia inakufanya kujenga mwili.
Hi, my name is Kavita Vohora. I'm from Arusha with Edelweiss Coffee. First time to do the Arusha Night Run. We did the 10 kilometers. It was fantastic. It was very well organized, very impressed. The security on the roads was very good. It rained a little bit, which was very nice and refreshing. The turnaround was good. There was a lot of traffic on the road, which is not a problem because the security was there. The police were fantastic. Coming back, we did really well. And the vibe down here is brilliant. The beginning was fantastic with the warm-up. We all enjoyed very much. Thank you very much, and we will be back next year.
Thank you.
Kwa majina naitwa Hope Msele. Well, nimekimbia kilomita 10. Kikubwa ningeomba waendelee kuboresha zaidi. Sijapata changamoto yoyote na sijaona chochote ambacho kimekuwa ni kigumu, lakini kama wataendelea kudumisha hichi na kukiendeleza itakuwa ni jambo jema kwa ajili ya washiriki wote ambao wangependa kushiriki hata hapo baadaye.
Kwa majina naitwa Zainab Faridi, ni social runner. Nimekimbia, hii ni mara ya 4 kwenye msimu huu. Msimu huu ni mzuri sana, watu wamezidi kujiunga kwenye mbio hii. Pia wamezingatia medali, medali ina mantiki kabisa ambayo inahusika na mambo ya Arusha Night Run.
Naitwa Msafiri Aaron Mush aka watu wamependa kuniita Soft Soft, natokea Usa River Arusha. Nasikia burudani kwanza kwa sababu usiku kuna hali ya kipekee, hali ya hewa ni nzuri sana, tofauti na ukikimbia labda wakati wa mchana. Saa nyingine unakuta katikati ya marathon hujamaliza, unakuwa kuna jua na kuna joto kali. Lakini kama hali ya hewa mwenyewe leo unaona ilivyokuwa nzuri, kama ina AC kabisa.
Yangu naitwa Nurin Nasoro. Kiukweli ruti ni nzuri na mbio ya leo ni nzuri zaidi. Kwa yoyote ambaye anajisikia kushiriki na anapendezwa zaidi, anakaribishwa Arusha Night Running. Kila mwaka inafanyika.
Kwa majina naitwa Suleiman Msumi, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Arusha. Leo hii tulikuwa na msimu wa 5 wa Arusha Night Run. Au tunaweza kusema kwamba usiku wa Mbalamwezi. Kama mlivyoona ilivyokuwa msimu wa 4 mwaka jana tulikuwa na mambo mazuri, lakini kwa leo hii tumekuwa na mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo rai yangu kila siku katika hizi mbio tunakimbia, tunafurahi, lakini kikubwa ni kwamba tuhamasishe sisi na familia zetu kuweza kufanya mazoezi, kwa sababu mtaji wa mwanadamu ndio afya, afya ndio mtaji namba moja ya binadamu. Lakini pia tukumbuke msimu huu wa 5 tumeweza kuona mabadiliko mengine, matunda, vinywaji katika sehemu mbalimbali. Ukikimbia unakutana na vinywaji, lakini pia tulikuwa na magari ya wagonjwa ambulance kwa ajili ya wale ambao wamepata hitilafu labda za kiafya. Kwa hiyo tumeona kabisa maboresho ni makubwa, lakini pamoja na kukimbia kinachofuata ni bata.
Ya, kwa majina naitwa Xavier Chua. Natoka Quality Sports Promoter ambao ndo waandaaji wa hii mbio ya Arusha Night Run msimu wa 5 ambao tunaifanya leo tarehe 12 mwezi wa 10 2024, maeneo hapa ya ACC Club. Napenda sana kuwashukuru wale watoto ambao wameweza kushiriki katika event yetu. Tumeona tulipata sold out mapema sana tangu jana na leo tumeweza kufanya mbio yetu kwa viwango. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Zaidi tunawashukuru sponsors wetu, tunawashukuru sana Kito Tech, tunawashukuru sana Tigo, tunamshukuru Irene Bakery kwa ajili ya kutufanyia service nzuri kama mlivyoona kuna supu usiku wa leo na mambo mengine hayo. Lakini pia tunawashukuru kipekee pia BF Suma walikuwa pamoja na sisi sambamba. Tunashukuru pia ACC Club wameweza kushirikiana na sisi. Tunashukuru na wale wengine wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine.
katika kufanikisha event hii ambayo imefanyika kwa viwango vikubwa kabisa. Wito wetu wale ambao waliweza kukosa namba au wale ambao walikosa nafasi ya kuweza kushiriki kwa namna moja au nyingine katika msimu huu wa tano wa 2024, basi wasikose tena Oktoba mwakani 2025. Tunawakaribisha wote na tunawapenda. Karibuni sana.